Mungu anatamani atengeneze kizazi ambacho kila wakati akitoa taarifa zake wawepo watu ambao watadaka hizo taarifa na kuzipitisha katika ulimwengu tulionao. Brother, ngoja niwaambie, hii mitandao tunaitumia ina vitu vingi mno ambavyo inavipitisha pasipo wewe kujua. If you don't pray, unaweza ukajikuta unaingia mahali pabaya. Kwa Mungu anatamani awawekee watu wake vitu vya kuona. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Bwana Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema, nauona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia, unaona vyema, maana naliangalia neno langu nikapate kulitimiliza. A Christian is the one who always see what is coming. The moment you live by life of prayer, you see what is coming. Mungu anasema hawezi kufanya kitu chochote pasipo kuambia watoto wake. The moment unapata time ya kuomba, manake you want to see what is coming. If you want to see your marriage in a good standard, pray. Usilalamike. Hakuna mtu ambaye ataweza kubeba mizigo yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akakubeba kila wakati. The moment you see unakosa tumaini, pray.